Nadhani hawa hawanijui jamani, eh? Yaani nikizubaazubaa mambo yote yataangukia upande wangu, na hiki kirabeka hiki, yaani hata kieleweki, yaani ni kichaa, ni kichaa, ni kichaa. Nilijua akija ndo mambo yangu yatanyooka, kwa sababu nitamtumia kama punda wangu, lakini naona na yeye sasa, yaani hilo tumbo ametanguliza hapo mbele kama pakacha. Na yule rafiki yangu ambaye nimegombana naye sasa hivi ndo ungekuta tunaenda huko kwa waganga pamoja. Yaani inabidi nikabadilisha direction, kwa sababu nisipobadilisha direction, yaani najiona katika ile nyumba sipo tena kabisa. Inabidi nichanganye, niharibu hata mambo. Yaani hata kama atakuwa ndondocha, akae ndondocha, lakini mimi najua ni nini ambacho nakitaka, na wakisha kuwa hivyo nina mpango kabambe. Sasa Imelda, wewe unaendaga shule kufanya nini wakati we mwenyewe ni tajiri, una mapesa eh? Baba yako alikuwa anakuwekea mapesa, una mapesa mengi mengi. We unaenda shule kufanya nini? Si uache shule tuje tukae hapa nyumbani tutumbue hayo mapesa, yaani tuyatumbue, tuyatumbue kweli kweli. Nakwambia hayo mapesa tukiamua tunakula nyama, tunakula mandazi, tunakula vitumbua, tunakula chapati, tunakula. Sasa wewe unaenda shule kufanya nini bwana? Tukae tule, achana na shule. We Rebeka, nitamwambia baba hutaki niende shule. We Rebeka, shule mwalimu aliniambia shule ndo msingi imara wa maisha yangu. Unajua Rebeka, hizi pesa huwaga zinaisha. Zinakuwa zinaisha, halafu zikiisha sasa na hapo nitakuwa sijasoma, itakuwaje? We Rebeka, unanidanganya wewe. We mbona hujaenda shule, hauna pesa, wakati kila siku unakaa nyumbani? Si ungeweza kunipa pesa wewe? Imelda bana, sikiliza nikwambie, mimi sina pesa kwa sababu mimi, yani sisi ni wakulima, unajua wakulima, yani sisi tunapiga jembe, tunapiga, yani sisi pesa zetu mpaka tupige jembe kweli kweli. Hai, unapiga jembe, kuna wakati mwingine unapiga hapo chini kitu kinalia tanga tanga tanga, yani wewe usingeweza kabisa maisha kijijini. Eye. Yaani nilivyokuja mjini nilikuwa nina sagamba za mikono, yaani mpaka nikishika kitu ile mistari ya mikono haionekani. Aya, we Imelda ungeweza wewe? Yaani acha kabisa. Mi siwezi kulima eh. Mimi siwezi kulima, yaani ndo maana natakiwa nisome sana, nisome nisome tena eh. Babangu aliniambia akizeeka mimi ndo ambaye nitamtunza, ndo maana nakazana kusoma kwa bidii, nimtunze mamangu Sara, nimtunze shangazi yangu Chantel na baba yangu, niwatunze eh. Hapo umenisahau mimi bana. Yaani mimi unafikiri unaniacha wapi? Yaani na mimi lazima unitunze. Lazima unitunze kweli kweli, kwa sababu mimi sasa hivi si mamako mdogo mdogo, mama madawa. Madawa bado hayajaisha. Unaona ile kichwa babako inavyozunguka. Wacha nikwambie sasa siri. Eh? Wewe si unamwona mama yako yule mama unamwitaga mama witch doctor. Eh? Mama witch doctor alimwekea babako madawa. Mimi yale madawa nikampa baba yako na mengine nikala mimi, alafu nikanenea. Mimi sasa si ndo nikawa mama yako mdogo eh? Nipende mimi, oho, nitunze, nitakuachia razi unajua. Rebeka, ulitaka kumuua baba yangu eh? Ningekutunza lakini ulitaka kumuua baba yangu. Kwa nini umempa madawa eh? Msimpe madawa baba yangu, mtakuja kumuua. Hanywi dawa kabla hajaandikiwa na daktari eh. Mtamwambia shangazi mlimpa baba yangu madawa. Mi sijui kwa nini alipewa madawa, ila hiyo kichwa yake sio nzuri baba yako. He, he. Na kuamka usingizini sio leo ataamka ya he. Alafu sikiliza nikwambie Imelda, unajua mi nina mdogo wako, yaani nimebeba mdogo wako, lakini mdogo wako ni wa Lorenzo tajiri. He, we Imelda, we Lorenzo tajiri, sijui mara mimi mamake mdogo nani? Mimi simjui Lorenzo tajiri. Niache mi Rebeka, wacha niangalie movie yangu, kama huwezi ondoka zako. Tajiri Imelda bwana, na wewe yaani kichwa yako ni nzito, yaani ni nzito kweli kweli. He. Ha, wacha basi tukae tuangalie movie yote.
Lakini mi sielewi, unaniwekea kizungu. Mimi kizungu sielewagi, mi sijasoma bwana.
Yaani yule manzi angejua mimi nina mtoto, ijapokuwa nimezaa na yule chizi, maanake yule msichana ni chizi, hana akili timamu kabisa. Lakini mimi nina mtoto, aliniambia na mimba yangu. Eh? Inabidi nikamtafute sasa. Nilidanganye danganye kwa sababu lile ukilipa chakula tu lina, yani kila kitu yote inaharibika. Kwa hiyo nilidanganye danganye nichukue hela huku nilee huku, kwa sababu Gift akija kugundua mimi nina mtoto mambo yatakuwa yatabadilika. Kwa hiyo inabidi nimpeleke haraka haraka, alafu naweza nikamwambia kwamba tumlee huyu mtoto pamoja, awe ni mtoto wetu, tukalinyang'anya lile taira. Hey, inawezekana kwa sababu yule hawezi kumlea huyo mtoto, ye mwenyewe hawezi kujilea, anavaa vitu ya ajabu ajabu, yani vya ajabu ajabu kama chizi vile.
Chantel, hebu niambie, huko ulikoenda mambo ni mazuri? Bado kaka yako ana nafasi ya kuweza kurudi kazini? Umeweza kumpambania ili aweze kurudi kazini ama mambo yamebana, ili tujue tumsaidiaje?
Nilipotoka kiukweli mambo sio mabaya. Nimejaribu kuzungumza na bosi wake, naona kama amenielewa. Kwa hiyo mimi nasubiri waweze kufanya taratibu, yawezekana hata nikamshikia kaka Dorian kazi yake mpaka atakapopata akili aweze kuendelea na kazi yake. Hicho ndicho ninachopambania kwa sasa. Mimi nashukuru kama kila kitu kinaenda sawa, najua mambo yote yatakaa sawa na Dorian atarejea kazini. Kwa sababu sasa hivi anatarajia na mtoto mwingine. Kwa hiyo namtakia arejee katika akili zake ili aweze kujua kwamba anatarajia kiumbe mwingine duniani.
Ehe, kilichokuleta ni nini? Si ulinifukuza kama mbwa wewe, ukasema oh, mimi ndo ninachangia katika matatizo yako. Ehe, nini ambacho kimekufanya ukaja tena leo? Yaani mimi sina muda wa kupoteza na wewe, naomba uondoke uende na shughuli zako. Rafiki yangu, nimekaa nikafikiria, hakuna rafiki mwingine ambaye ananifaa zaidi ya wewe. Ni kweli nilikosea, kuna mambo ambayo nilifanya sio mambo mazuri, kukujibu vile sikustahili kukujibu hivyo, lakini rafiki yangu, maji amenifika shingoni, nahitaji msaada wako uweze kunisaidia, na najua hakuna mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako wewe. Mambo yameshaharibika, mambo yamekuwa vululu vululu. Kwa hiyo rafiki yangu, naomba turejee kama zamani. Mimi niko tayari kufanya yale yote ambayo utataka mimi nifanye. Yaani wewe rafiki yangu, sasa hivi ndio umeona umuhimu wangu eh? Baada ya kukaa mbali na wewe, nilivyokuwa nakuletea dawa na yani napambana mpaka nafika huko vijijini naenda kukuletea dawa, ukaanza kunitukana. Ulikuwa ulioni hilo? Yaani rafiki yangu, wewe mwanamke una roho mbaya, una roho mbaya kweli kweli. Yaani sijui utarudishaje nyuma moyo wangu nyuma, kwa sababu moyo wangu umejaa makovu kwa sababu yako eh? Rafiki gani ambaye hujali wenzio? Rafiki yangu, kumbuka mimi ndo ambaye nilikuleta hapa mjini ili tuweze kukaa karibu, uweze kunisaidia. Najua ndio nimekosea na nimeshaomba msamaha. Kwa nini usinisamee rafiki yangu, tukaendelea kama zamani? Unajua haya maisha, binadamu ndo ambao tumeumbiwa kukosea. Rafiki yangu, naomba turejee, tuweke ile nguvu moja, na mambo yakifanikiwa, mimi na wewe, haki ya Mungu, yaani nitakujengea hata nyumba uweze kuishi nyumba yako peke yako. Mambo ya kupanga uache kupanga kupanga. Nifanyaje sasa? Wewe ni rafiki yangu, japo ni rafiki ambaye una gubu sijawahi kuona. Mimi nimekusamehe tena, nimekusamehe sana. Haya, karibu rafiki yangu, za huko nyumbani kwako. Ehe, tayari mmemaliza msiba, tayari umemzika ule mtoto eh? Habari za mtoto achana nazo kwa sasa. Mtoto atazika babake, so lazima mimi niende. Nikienda hapo hatofufuka wala hatojua kwamba mamake amekuja. Mimi hapa niko kwa ajili ya Dorian. Dorian amekuwa ni tatizo. Dorian sasa hivi hata kazini haendi. Kwa hiyo nikimchekea chekea haya mambo yakaenda, ina maana yule Rebecca anaweza akachukua ile nyumba eh? Na mimi nitakuwa nimefanya kazi siku zote za maisha yangu, alafu Rebecca anakuja kuniharibia. Rebecca mwenyewe wakimpa vimandazi, wakimpa vitumbua, yani anageuka kama anijui, yani anaanza kufanya yani kama yeye ndo mama mwenye nyumba eh? Anaanza kunidharau hadi mimi eh? Jamani, rafiki yangu, hebu nisaidie, nisaidie hili tu la mwisho.